Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Hemed, ni mkazi wa Kitunda, Dar es Salaam. Cha kwanza ningependa kuongelea historia yangu kwa ufupi. Mimi naitwa Omar Hemed. Nimetokea Kitunda na nilikuwa nataka nizungumzie hii taasisi vizuri ya VID kwa nilipoanza kuwafahamu mpaka sasa hivi hapa nilipofikia. Nilianza kuwafahamu mwaka 2015 kwenda 16 kama sikosei. Nimeanza kuwafahamu kwa kipindi hicho na ndo nilisajiliwa kwao hapa kama yatima. Nilikuwa nimetoka shule, lakini kishule kidogo mambo hayakuwa vizuri, kwao nikawa tu nipo mtaani, na hapo ndo nikapata nafasi ya kukutana nao wao. Nilivyokutana nao wakaniita ofisini kwao, wakanielekeza programu zao ziko vipi, wakaniambia bwana, sisi tunapenda kukusaidia, una na lengo letu la kukusaidia ufanikiwe wewe, msaidie pia mama yako ambaye mjane, na uje kuwasaidia wengine. Kweli wakanifanyia mpango wa kunipeleka chuo, nikaenda kusomea mambo ya bakery, nikamaliza. Nilivyomaliza kuna sehemu nikafanya kazi pale, umeona. Kuna dada fulani hivi wa hapa hapa VID alikuwa na ofisi yake pale ya bakery, nikaenda nikafanya kazi, ila sikufanya kazi kwa muda mrefu sana, nikatoka pale. Nilifanya kazi kama miezi 6 hivi, kama miezi 9, nikatoka. Nilivyotoka pale, kutokana na mambo yalikuwa sio mazuri, nikatoka. Nilivyotoka nikaenda kuna bakery fulani hivi ilikuwa ipo maeneo ya Gongo la Mboto Mombasa, nikafanya kazi pia pale. Nilipofanya kazi pale mambo hayakwenda vizuri. Ile bekari manake mwenyewe alipanga kwenye ile bekari, kwa alikuwa analipa kodi. Sasa mwenye lile jengo alifariki, alivyofariki kwa bekari kidogo ikaanza kusuasua hivi. Matokeo yake ile bekari ikafungwa. Ilivyofungwa tukarudi mtaani. Tukakaa kaa mtaani, mambo magumu hayaeleweki. Nikawa tu kwa sababu nilishazoeleka na watu. Kwa kuna jamaa zangu wengine ambao walikopo hapo kwenye mambo ya bekari hayo, wakawa wananishtua tu, bwana leo njoo huku bwana, kuna mtu hayupo. Kwa nikawa naenda, umeona, nafanya narudi nafanya, yani hivyo hivyo ndo akawa maisha yangu. Sasa nikasema haya mambo yataendelea hivi hadi lini? Ikabidi nitulize akili pale nijue nini nafanya. Bahati nzuri pale nilipokuwa nafanya kazi zamani, umeona, hapo hiyo bekari ambayo ilofungwa, walinipigia simu wakaniambia, bwana, kama tunataka kuirudisha hii bekari, kwa hiyo tunaomba mje tena muanze kufanya kazi. Kweli tukarudi pale tukafanya kazi, ila kwa kipindi nilichofanya kazi pale nikasema hizi kazi hizi inabidi tu nifanye kwa malengo, maanake nikisema nifanye ndo nitegemee hii, mwisho wa siku sitofanikiwa malengo yangu. Kwa nikasema hapa, kwa sababu kipindi kile nipo nilikuwa nafanya pia na kazi ya pikipiki. Kuna jamaa zangu pale walikuwa wananipaga pikipiki, mara napeleka hivi abiria, mara hivi. Kwa nikawa nishapata yani kama kitu fulani ambacho kinaweza kikaniingizia 200 300. Kwa hiyo hata walivyoniita kule nikaenda, lakini nikasema hapa mimi lengo langu nipate pikipiki ya kwangu mwenyewe. Kweli nikafanya pale hivyo hivyo kila siku, huku najiwekeza huku najiwekeza. Nikafikisha kama kiasi fulani hivi kama 500,000 hivi. Nilivyofikisha hiyo hela, mwisho wa siku tena bekari ikaanza kulegalega, mara leo amfanyi kazi, mara leo hivi, umeona.
Mara mnatoa oda ndogo, yani hivyo mambo yakawa hayaendi. Nikasema hii hela yangu ndogo niloipata hii, ngoja nikatafutie hata pikipiki zile chakavu chakavu. Kweli nikarudi mtaani nikatafuta pikipiki chakavu chakavu, unaona, nikapata, nikatumia hiyo hiyo, umeona, kwa kupigia bodaboda. Mwisho wa siku najiwekeza nikajiwekeza nikajiwekeza, umeona, nikafikisha hela kidogo, nikauza na ile pikipiki. Umeona. Nilivyouza nikanunua nyingine ambayo kidogo iko vizuri, umeona. Nikafanya nayo kazi ile ambayo iko vizuri, umeona, ndani kama ya mwaka mmoja hivi, umeona. Nikatulia nayo ile, nayo nikaja nikaiuza. Nilivyoiuza nikachukua pikipiki nyingine, ndo ambayo niko nayo mpaka leo hii. Na mpaka sasa hivi nilipofikia, ningependa kuwashukuru sana VID kwa sababu wao ndo walionionyesha njia. Yani nisingefika hadi hapa nilipo kukosa wao, kwa sababu wao ndo walinionyesha njia na mimi ile njia nikaenda nayo kama nilivyotakiwa kwenda nayo. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru pia, ningependa Mungu awajalie wazidi kufika mbali zaidi, kwa sababu ni kichama ambacho kizuri, umeona. Kwa hiyo ningependa Mungu awabariki. Ni hayo tu yangu mimi. Asanteni sana.